Yake matatizo ameyakanyaga, ameyakalia.
Amen. Amen.
Hamjanielewa? Wakati Yesu anazaliwa anafufuka zamani, wakati Yesu anafufuka, moja ya jambo lilikuwepo kwenye lile kaburi, wakati mamajusi, wakati Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wakienda kaburini asubuhi alfajiri ya siku ya kwanza ya juma, walikuta jiwe limefiringishwa pale, alafu lile jiwe limefiringishwa, alafu malaika wamelikalia lile jiwe. Sema wamelikalia lile jiwe. Alafu akawaambia wale Mariamu Magdalena, kwa nini kumtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Ondokeni mshike njia, mkawape watu habari kwamba yule aliyekufa yu hai na amewatangulia Yerusalemu. Sasa angalia kwenye stori hii ya kuingia Yerusalemu, Yesu anasema, kwa maana Isaya aliandika, tazama ewe Sayuni, ewe nani? Anasema tena, mwambie binti Sayuni.
Mwambie binti Sayuni, tazama.
Nilisema wewe ni binti Sayuni, wewe ni binti Sayuni. Mwambie binti Sayuni, mfalme wake leo anaingia kwake, leo anakuja kwako, amepanda mwanapunda.
Yes. Amen.
Ni mpole huyu mwanamfalme, sema ni mpole.
Ni mpole.
Tafsiri ya kwamba Yesu amepanda mwanapunda, umwambie binti Sayuni kwamba Yesu anasema yeye yuko juu ya mizigo yote, yeye yuko juu ya maumivu yako, yeye yuko juu ya mateso ya ndoa, yeye yuko juu ya laana ya ukoo wako, yeye yuko juu ya magonjwa yasiyotibika, yeye yuko juu ya umasikini umekukalia. Naipenda hii mstari, tuseme wote. Tazama binti Sayuni, mfalme wako anakuja.
Mfalme wangu anakuja.
Ongea, nitakupiga. Sema amina kabisa. Unajua Yesu siku ya leo alichafukwa na akili. Sasa usikae vibaya vibaya, nikichafuka hapo pataharibika. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema ee binti Sayuni, mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda, ni mpole.
Ee binti Sayuni, mfalme wangu anakuja, amepanda mwanapunda, ni mpole, ni mpole.
Sema ni mpole. Alafu anafanyaje?
Anasema mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Ndio. Amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Mtoto.
Maanake Yesu yuko juu ya matatizo yako na ya watoto wako, yuko juu ya hayo mambo.
Yes.
Hayo mambo hayamshindi. Amepanda punda na mtoto wa punda. Sasa ujiulize, amepandaje mtu mmoja anapandaje punda na mtoto wake? Maanake Yesu azungumzi habari ya upandaji wa punda. Ile ilikuwa ni ishara kwamba mimi niko juu ya mizigo yote, mimi niko juu ya matatizo yote, mimi niko juu ya maumivu ya wanadamu. Asubuhi ya leo natamani Yesu mfalme wa amani aingie ndani ya nyumba yako, ya binti Sayuni, binti Yerusalemu, aingie ndani mwako, apande mwanapunda, akalie matatizo yako, akalie shida zako, akalie maumivu yako, akuondolee aibu yako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amina.
Rudia hiyo mstari, naipenda sana. Wa Bwana.
Mimi ni binti
Kwa sauti, tupaze sauti wote.
Sayuni.
Bado sijasikia.
Mimi ni binti Sayuni.
Mapepo hayatakuacha, paza sauti yako usikie. Unajua siku kama leo wale watu hawakunyamaza kimya, walipiga makelele wakasema, Hosana, Hosana, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Walipiga makelele. Mafarisayo wakawaambia, nyamazeni kimya, leo siku ya kelele kelele, nataka ufanye kelele, nataka ufanye kelele, kwa sababu mfalme wako binti Sayuni anakuja kwako, amepanda punda na mwana punda na mtoto wa punda.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Yesu akawaambia hawa hawawezi kunyamaza. Wananyamazaje wakati ukimwi umeondoka? Wananyamazaje wakati ukifafa kimeondoka? Wananyamazaje wakati vidonda vya tumbo vimeachia? Wananyamazaje wakati ndoa zao zina amani?
Yes.
Wananyamazaje wakati pesa zao zilizoibiwa zinapatikana?
Hiyo.
Wananyamazaje hawa watu? Akasema wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele, mawe yatapiga kelele.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sikiliza, hawa watu hawakushangilia tu, kuna misiba waliokuwa nayo. Yesu ameikalia misiba yao, amekalia misiba yao. Asubuhi ya leo ni ombi langu kwa Mungu, hii siku ya leo ya matawi, Yesu aachilie furaha isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Yesu aachilie kibali kisicho cha kawaida.
Yeye ananiambia ya kwamba mwambieni binti Sayuni. Sema tena, mwambieni binti Sayuni.
Mwambieni binti Sayuni.
Sema mimi ni binti Sayuni wa Bwana.
Mimi ni binti Sayuni wa Bwana.
Isaya alitabiri kabla Yesu hajazaliwa, kabla Yesu hajaingia Yerusalemu, akasema namuona mfalme wa binti Sayuni anaingia katikati ya Sayuni.
Yes. Mm. Ndio. Yes.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda.
Mtoto wa punda.
Sema amina kanisa.
Amen.
Alafu sifa yake ni mpole, ni mpole, hana mawaa, hana matatizo, hana mambo mengi. Amekalia mwanapunda, amekalia shida zetu, amekalia aibu zetu, amekalia magonjwa yetu, amekalia umasikini wetu, amekalia kukataliwa kwetu, amekalia laana zetu, amekalia shida za maisha yake.
Yeah.
Sema ni siku Yesu anaingia.
Amen. Siku Yesu anaingia.
Labda niwaambie kitu cha ajabu sana.
Amen.
Yesu hakuwa anaingia tu Yerusalemu. Yesu aliingia kwenye mioyo ya watu. Yesu aliingia kwenye maisha ya watu. Na kama kuna siku ukijikonektisha, huyu mfalme anayekuja kwako ataingia mzima mzima, atafanya makao ndani yako. Na akiingia huyu mfalme, uwe na uhakika hauhitaji mkono wa pasta. Akiingia huyu mfalme kwenye ndoa yako, uwe na uhakika hauhitaji nabii. Akiingia huyu mfalme, uwe na uhakika hauhitaji connection ya mtu. Uwe na uhakika akiingia huyu mfalme hauhitaji madawa ya madaktari. Akiingia huyu mfalme hauhitaji ulinzi, hauhitaji chochote, hauhitaji msaada wa mtu, unamhitaji Jehova.
Yes. Yes. Ndio.